Katika kikao cha wadau wa mifugo Kiteto kilichohusisha viongozi mbalimbali wa serikali, ufugaji na watumishi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali pamoja na mambo mengine, wamebaini kuwa wafugaji wanashindwa kuandaa malisho ya mifugo yao na kujikuta wakipoteza mifugo mingi kwa kukosa malisho.
Na zikatengwa eneo la malisho, lakini tayari kuna huduma ya muda mrefu ulioko pale. Aidha kulikuwa kuna kilimo kwa muda mrefu, lakini ile kilimo ile nyanda sasa ya malisho imekuta ile kilimo ikiendelea.
Ni idara husika kama madaktari wa mifugo wasimamie kazi yao na wajibu yao ya kulinda maeneo ya malisho na mifugo, kama madaktari wanavyoweka mageti hospitali na kusimama kwenye idara zao.
Akizungumzia mpango wa matumizi bora ya ardhi, Barieza Titi toka idara ya ardhi Kiteto anaeleza mpango huo kwa sasa hauwezi kutekelezeka kikamilifu kutokana na sababu mbalimbali.
Haiendi pia kina cha land use kamili kamili kwa sababu tu ya gharama hivyo, kwa sababu kuna vitu tunaita land fitness and land suitability. Hivi vitu huwa mara nyingi havifanywi tena kwa sababu ukivifanya katika sayansi yake, kwa sababu unaposema ni eneo la kilimo lazima pia useme ni kilimo cha aina gani, na hata kama ukisema ni kilimo cha aina gani, cha mbegu aina gani. Kwa hiyo it fit for agriculture, yes, sawa, lakini ni suitable for what?
Suala viongozi wa mila Malaigwanan kudaiwa kuhodhi ardhi kubwa Kiteto likajitokeza, ambapo mmoja wa viongozi hao aliyejulikana kama Laigwanan Bauda hapa anaeleza.
Kwa sababu wilaya sasa hivi inavyoelekea kama ulivyo inaelekea kuwa shwari. Tusiendelee kusababisha migogoro tena juu ya migogoro. Alafu nyingine, Mheshimiwa DC, unasema kwamba kuna malaigwanani waliokalia ardhi. Sisemi kwamba hawapo, lakini ukikutana na laigwanani huyu aliyokalia ardhi pasipo na taratibu, kamata weka ndani.
Mkuu wa wilaya Kiteto Mbaraka Alhaji Batenga akawataka wadau hao mifugo kujitathmini kufuatia ukame uliojitokeza na kusababisha maafa makubwa kwa mifugo, ambapo zaidi ya ng'ombe 25,000 zilikufa.
Lazima tukae kama wadau wa sekta ya mifugo, tumejifunza nini katika hili lililotupata la kufiwa na mifugo kwa sababu ya ukame? Sasa lile tulilojifunza ndilo tunakuja kukutana hapa kujadili, kwa sababu kama hatujapata somo na somo likatufanya tuwe na tufikirie kufanya hatua nyingine mbele, tukae tukiamini kwamba tatizo hili linaweza likatupata tena. Sasa ukifiwa na mifugo kwa miaka miwili mitatu mfululizo, kuna ng'ombe tena hapa?
Kwa sayari ya Imani kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.